Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA kimewakutanisha wadau wanaohusika na masuala mbalimbali yanayohusu watoto wenye matatizo ambao wanahitaji msaada wa kisheria. Akizungumza na Michuzi TV, mkurugenzi mtendaji wa chama hicho TK Mwambipile amesema wao kama chama wameona kuna changamoto nyingi kwa watoto pamoja na kuwa na sheria inayojiangaliza kwa watoto hao walio katika ukinzani wa sheria hiyo.
Kwa tukaona tukutane na wadau wote, tukutane na mahakimu wanaosikiliza kesi za hawa watoto, lakini pia tukutane na maofisa wa ustawi wa jamii, tukutane na madawati ya jinsia na watoto, polisi, tukutane na pia na watumishi wa Mungu, mashehe na wachungaji, ili kwa pamoja tukae pamoja na tutizame kitu gani hasa tukifanye. Kama tunavyojua sasa katika jamii yetu, maadili, swala zima la maadili kwa kweli ni changamoto, na hili linapelekea watoto wengi sana wanajikuta katika ukinzani na sheria. Na ndio tukaona okay, sasa tukutane hapa tujiulizane maswali. Pamoja na kwamba tunajiuliza tena maswali, lakini pia tuone sasa okay, tufanye nini kama jamii. Manake wote hapa waliokuwepo hapa ni watu wanaoishi katika jamii, pamoja na kwamba wana hizo nafasi zao walizokuwa nazo, lakini tujiulize maswali ya msingi kabisa kwamba okay, wapi tumekosea, na kama kuna sehemu tumekosea hasa katika eneo la sheria, kitu gani basi tukifanye. Kikubwa ambacho tunakiona na kiko katika sheria ni swala la kwamba sheria inasema kwamba yale mashauri ya watoto yasikilizwe ndani ya siku moja. Haiwezekani kabisa kusikilizwa ndani ya siku moja, kwa sababu huwezi ukaita mashahidi hapo siku hiyo moja. Yaani kuna milolongo mingi sana ndani ya mahakama zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakitizama, tunasema okay, kwa nini tusikijiangalize na kuja na mkakati ambao utapelekea walau kuwe kuna mabadiliko katika sheria yetu tuliyokuwa nayo. Lakini wakati tunaelekea katika kufanya hayo marekebisho ya sheria, kitu gani basi kifanyike? Na ndio maana hao wadau wote waliokuwepo hapa, mahakama waseme nini kifanyike, mahakimu sasa, wa maafisa ustawi wa jamii, kwa sababu wanadili moja kwa moja na watoto, wao waseme okay, ni kitu gani sahihi sasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba haya mashauri ya watoto yanasikilizwa kwa ufanisi na kwa jinsi ambavyo inastakika. Lakini pia watumishi wa Mungu wanapokuwa wanahubiri au wanapokuwa wanazungumza na waumini wao, waweze basi kuwa na habari sahihi ya kuweza kupeleka hizo taarifa kwa wanajamii ili kuhakikisha kwamba swala zima la watoto, hii haki jinai, hasa masuala ya watoto yatizamwe na yazungumzike kirahisi, ili mwisho wa siku tuwe tuna jamii ambayo ina maadili.
Kupitia hii study ambayo tumeifanya, tumeweza kubaini mambo kadhaa, na ukweli tu kwamba tusifie sheria ya mtoto ya 2009 imeleta mapinduzi makubwa kwenye swala zima la ulinzi wa mtoto Tanzania. Na moja ya jambo ambalo sheria imetaka ni kuanzishwa kwa hizi mahakama za watoto. Japo hazikuwa nchi nzima, lakini tunatambua kwamba kwa upande wa mahakama wenzetu walienda mbele zaidi na kuweza kuzipa mamlaka mahakama za wilaya ambazo zinasimamiwa na mahakimu wa kazi mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi zinazowahusu watoto. Japo sheria inataka ianzishwe mahakama maalum ya watoto, kwa sababu ukisoma sheria imeeleza mazingira namna zile kesi zitakavyokuwa zinaendeshwa, watakaaje na nini, ambao ni tofauti na mfumo wa mahakama zetu. Kwa hiyo ni hatua, japo hatujafika kwenye standard ambayo sheria inaelekeza, lakini ni hatua nzuri kuhakikisha kwamba watoto kwenye kona zote za Tanzania wanaweza kupata au kupita kwenye utaratibu ambao sheria imeelekeza.